Anasema hivi, ungeenda kusema kwa mamako na kuchoma kisu.
Wale watoto wote waliogundulika walipigiwa simu wazazi na wazazi wakaja shuleni. Maana mimi sikuenda shuleni, mume wangu ndo alienda. Walipofika pale ndo wakaambiwa kwamba hao watoto kuna mtoto mmoja hapo ndo aligundulika kwa siku ile yani. Yule mtoto mmoja alipogundulika kwamba amefanywa kile kitu, na yule mtoto akasema kwamba siko peke yangu, kuna wenzangu. Akaanza kutaja sasa, kwa sababu wale watoto wote wanasoma darasa moja, wa madarasa tofauti. Kuna mfano wa darasa la 4 na la 6 ambao wako wao kama watatu hivi. Basi walivyohojiwa pale wakasema ni kweli sisi kitendo tumefanyiwa na kijana ambaye yuko hapa mtaani kwetu.
Kwa nini mama alimkimbiza mtoto kama mtoto wake hakufanya? Tunachokitaka sisi mtoto apatikane hapa, mtoto wake huyo aje, na pia hatua kali zichukuliwe za sheria. Na watoto wetu sisi sio waongo. Kuna watoto 8 kwa sababu uongo kweli? Ni kitu ambacho hakiwezekaniki. Tunachotaka kitendewe. Watoto wetu walichofanywa sisi tumeumia kama wazazi na hatujapenda. Kwa sababu watoto wenyewe wanaeleza hali halisi na wengine wapo watoto wanaharisha. Je, huu ni ungwana?
Chanzo kikubwa ni mtoto mmoja wa darasa la tatu ambaye yeye akiwa nyumbani amekuwa analalamika kwa mama kwamba anapata maumivu wakati wa kwenda kujisaidia, lakini akiwa shuleni ameonekana kuomba ruhusa sana kwa mwalimu kutoka nje kwenda chooni mara kwa mara, jambo ambalo lilimfanya pia mwalimu wa darasa lile la kwanza ashtuke na kwa nini mtoto anaenda mara kwa mara chooni.